Zangu wapendwa katika Kristo, ukisoma katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hasa kuhusiana utume kwa walei, bahati mbaya sijashika vifungu vingi, lakini unaona utume wa walei pale tunaambiwa hivi kwamba katika jamii mtu mmoja mmoja wakati fulani hawezi kufikia malengo yake kwa sababu ya kutokuwa na uwezo pengine katika mawazo. Peke yako unaweza usifikie malengo ya kimaendeleo, lakini mnapoungana pale kunakuwa na mawazo mapana ili kufikia malengo ya maendeleo. Kwa maana hiyo watu waweza kuungana, inaruhusu hawa Wakristo wa Katoliki kuingia katika jumuiya. Wanasema jumuiya hizo, jumuiya zaweza kuwa za kisiasa, ili waweze kushirikishana katika mawazo, washirikishane katika mawazo kwa lengo la kufikia maendeleo ya wote, common good. Hicho ndicho kinachoelezwa kwamba muunganiko huo unaruhusiwa kwetu sisi walei kujihusisha katika kuchangia mawazo kwa vikundi, kwa sababu huko kutapatikanika mawazo makubwa zaidi. Kwa hiyo mna wajibu huo wa kuingia katika jumuiya hizo za kisiasa. Na wanasema mababa, maaskofu wanasema kwamba kanisa litakuwa kama mlezi kuwasaidia, lenyewe haliingii katika jumuiya hizo za kisiasa, bali linawalea watu wake hao katika jumuiya hizo waweze kuchangia mawazo kufikia maendeleo ya wote, sio binafsi. Kwa hiyo unaona kanisa linaruhusu, na hii sio hati bali ni tunaita document ya kichungaji, constitution kwa kanisa la sasa, kanisa katika ulimwengu wa sasa, nadhani kuanzia 71 mpaka 74. Pale pia inaongelewa wajibu hata wa vijana kuanzia namba 71 mpaka 74, Gaudium et Spes, kanisa katika ulimwengu wa sasa linaongelea pia vijana kuruhusiwa kuingia katika vikundi hivyo vya kisiasa. Kwa hiyo siasa si mbaya, soma vizuri katika hati hizo za Mtaguso wa Pili wa Vatikano, mnaruhusiwa hata vijana, lakini kwa kutafuta maendeleo ya wote, sio binafsi. Ndicho kilichosisitizwa pale. Sasa juu ya mapade na watawa, kwa hiyo upande wa mapade inaelezwa wazi, ni sheria, haturuhusiwi kujiunga katika siasa, kwa sababu ni ile ile kwamba sasa kama viongozi wa kanisa watu wote, na baba amesema hapa katika mada yake kwamba watu wote, wanasiasa, wafanyabiashara wote hawa, mimi kama mchungaji ni wangu. Sasa nitaingieje katika chama kimoja? Kwa hiyo kama ni wangu lazima niwasaidie hawa wote. Kwa hiyo siwezi kuingia katika chama kimoja na huyu mwingine nikamwacha chama kingine. Kwa hiyo pale natoa msaada wa kiroho wa kuwavuta wote hao wamfikie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo linakatazwa na hatuwezi kuingia katika siasa ya chama fulani kwa kubagua chama kingine. Kwa hiyo nadhani hapo hatuwezi kuingia katika siasa, haturuhusiwi kujihusisha. Sisi tunakuwa walezi wa wote, kuwafikisha wote mbinguni. Nadhani nitakuwa nimejibu kwa kiasi fulani hapo. Asante.
Asante sana baba. Karibu Father Muhindi kwa ajili ya swali linalofuata.
Mapendo daima. Je, ni halali mtu kurithi mke wa ndugu yake? Kwa kanuni na sheria za kanisa hairuhusiwi mtu kurithi mke wa ndugu yake, hata mwanaume, tuache mwanamke, haruhusiwi kumrithi, ila ambacho kinaweza Au kikatengua lile unganiko ambalo lilikuwepo kati ya mme na mke, ni kifo tu ndio kinaweza kikawatenganisha. Kwa hiyo kumbe kama mtu amekufa, sasa tuseme ni ile natural death, usije ukatafuta kumuoa ndugu yako ili uweze kurithi mke wake. Ikijulikana kwamba umefanya hivyo, ni batili pia, ndoa yako haiwezi ikawepo. Lakini pia kama mtu amekufa, yani ni kwa kifo, walikuwa wameoana, mmoja amefariki, yule mwingine anayebaki, kwa sababu ile ndoa ya kwanza iliyokuwa inamfunga tayari inakuwa imesha tenguliwa, haipo tena, anakuwa yuko huru. Ila sasa inabakia ni suala la kijamii na kimahusiano kuangalia umrithi mke wa ndugu, lakini au usiwe na mke tena ukasema ngoja sababu ndugu yangu amekufa hana mtu nimchukue, ubebe unayo wakati unayo kwako. Hapana, utakiwi na wewe kuwa na mke ili uchukue mke wako ndugu yako. Labda wewe huna mke na mmekubaliana kabisa kindugu kwa mila na desturi, na baada pia ya yule mwanamke kukaa zaidi ya miaka 3, ndo hapo linaweza likafikiriwa hilo, mnaweza mkafunga ndoa. Lakini kurithi, sijui kaka yangu amekufa ni mrithi mke wake, sijui dada yake nani amekufa ni mrithi, hiyo kitu haipo kwa sheria, haipo. Ila akisha kufa kabisa, inamaanisha ndoa ya kwanza tayari haipo tena. Tumsifuni Yesu Kristo.
Asante sana baba. Karibu baba.
Sifu Yesu Kristo. Kwa kuongezea tu hilo swali, swala la kurithi halipo, hakuna ruhusa kurithi. Aliyeuliza nadhani aliona kwamba huyu sasa amefariki, ndugu yake ana haki achukue. Halipo, ni makosa kama kufanya hivyo. Lakini kama alivyoeleza padri pale, kama huyu mmoja wapo amefariki, hiyo ndoa imekwisha, manake yuko huru kuolewa, na huyu anayemuoa awe hana mke. Lakini katika jamii, je, itapendeza kuona kwamba kaka yangu amefiwa, kaka yangu amefariki na mke wake yupo, mimi bado sijaoa, nimuoe huyu? Kisheria haina matatizo. Je, kijamii inapendeza? Wameisha wanawake mpaka nichukue huyu? Basi kama wanaridhika wanajamii, unaweza ukaendelea, lakini kama sivyo, ni afadhali umwache huru aolewe na mtu mwingine. Asante.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mambo ya kisheria haya. Karibu baba, mwanasheria sasa. Karibu.
Naomba niungane pia na baba padre aliyeketi kwamba katika vizuizi vya ndoa kipo cha affinity. Affinity, ukaribu. Ukaribu na nani? Mke, huyo mke na ndugu wa mume au mume na ndugu wa mke, ndio kizuizi hicho cha affinity. Kwa hiyo hairuhusiwi kabisa kurithi, hairuhusiwi kwa sababu ya kizuizi hicho. Na tunapotangaza hata kanisani kwamba mwenye kizuizi amuone paroko, hicho ni kimojawapo. Basi ni sheria kabisa.
Asante sana baba, karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitoi jibu ya maswali yametolewa, na rudi kwenye siasa kidogo. Ni kwamba nimewasikiliza vijana wakati wanauliza maswali. Baba Titus ametoa mada nzuri na mapadre wametoa mawazo. Kuna mahali fulani tunahitaji kufanyia kazi kama kanisa, kama walezi. Hawa vijana wana maswali mengi sana ya siasa. Pamoja na majibu mengi yaliyotolewa, naona bado kuna wengine wanakereketwa. Kwa nini? Hawana mahali pa kufanya reference. Yaani kwamba kanisa linasema hivi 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 hivi. Sisi tumesoma social teachers of the church, au sio? Tumebobea katika hilo.
Uchumi, kanisa na elimu. Sisi tumebobea katika mafundisho haya, hatuna mashaka, lakini vijana hawa hawayajui hayo. Uliongelea juu ya mtaguso mkuu wa pili Vatican, hawa ni wachache sana wanaojua swala hili, wachache wanajua hili. Zile hati za mtaguso mkuu wa Vatican inaeleza mengi sana, hawajui hawa. Katika mazingira yetu tunahitaji kufanya kitu kuwasaidia hawa wasomi wetu, na hasa kazi tunayowapa kwenda kuwa viongozi, na tunataka pia wasiogope siasa. Wakatoliki wengi wanaogopa siasa. Kwani wanaogopa siasa? Hawajafahamu ya kutosha mafundisho ya kanisa juu ya masuala haya. Kwa hiyo basi niombe, bahati mbaya mlezi hayupo, lakini walezi wengine wapo, tunaweza kusaidiana. Tunahitaji kuwa na kampeni rasmi ya kutoa mafundisho ya jamii ya kanisa, social teaching the church kwa wasomi hawa. Hawa wabobee katika mafundisho haya. Ndio maana kwenye tamasha la mwisho la vijana wa Katoliki ulimwenguni, Baba Mtakatifu aligawa kitabu hicho kwa vijana wote walioshiriki kongamano lile. Walipewa. Kwa nini? Baba Mtakatifu aliona vijana wengi hawajui mafundisho ya jamii ya kanisa, hawafahamu social teaching of the church. Hata wasomi wangu hapa hawajui hilo. Kwa hiyo sisi kama walezi, kama kanisa, tunahitaji kufanya kazi. Na hivi katika makongamano yajayo, si teaching of the church, a social teaching of the church iwe ni moja ya mada muhimu kwa vijana hawa. Hawafundishwi. Lakini pia kuna kitabu maalum kinachokusanya mafundisho ya jamii ya kanisa. Hawa wasomi Agape College tufanye kampeni mwaka kesho kwenye kongamano lijalo, kila mshiriki awe nacho, aondoke nacho, kiasi kwamba unapoongea nao juu ya siasa atapekua, anasema aha, kumbe kanisa linasema hivi masuala ya siasa, kanisa linasema hivi juu ya uchumi. Tutawasaidia hawa kwa viongozi wazuri, watakuwa mabalozi wazuri wa kanisa. Kwa hiyo tunahitaji tuwape zana ya kufanyia kazi kwa vijana, ni kuwapatia mafundisho ya jamii ya kanisa. Msifu Yesu Kristo.
Maswali tuliulizwa 9. Sasa wale wamekwisha jibu hapa, walau maswali 4 hapa, bado 5. Sasa swali la 4 kati ya yale yaliyoulizwa ilikuwa hivi: kiongozi mzuri ni yupi? Yule anayeleta mawazo yake na kuyapandikiza juu ya watu, au yule anayesikiliza mawazo ya watu? Kama mmenifuatilia vizuri, nilisema kwamba kiongozi mzuri azijue zile mbinu za kuongoza watu ambazo ni 4. Anaweza kutoa zawadi, anaweza kutumia ubabe, anaweza kuelimisha watu na kutoa mfano. Kiongozi mzuri ni yule anayejua lini na kwa nani atumie mbinu gani. Ndio hiyo tu. Kuna wakati anahitaji kutoa zawadi, lakini sio kila mara. Kuna wakati na maswali magumu nyeti, pale anahitaji kuleta ya kwake, lazima yeye ajue cha kuongozea watu. Yesu, yaani yeye ni kama dereva. Nakumbuka tulipokuwa tunasafiri wakati huo kutoka Songea tunaenda Tunduru, unaweza kukuta matope barabarani yamejaa sana. Dereva ndio anatuuliza sisi abiria, nipite wapi? Wewe upite wapi dereva, si wewe? Leseni si unayo wewe? Sasa kwa hiyo kiongozi hatakiwi hivyo, na yeye lazima ajue cha kwake kwamba hiki kinawafaa watu kwa wakati fulani. Alafu vile vile ndio hapo anaweza kutumia ubabe kwa nafasi fulani fulani zinazohitaji. Kama mfano pale nilitoa, kuna swala la kuzima moto.
Nafasi zake maalum. Maana kuna wakati anaweza kuingiza ya kwake, kuna wakati anaweza kusikiliza watu akaongozana nao yale ya watu akayatendea kazi, sio ya kwake tu, wala sio kusikiliza ya watu tu. Wewe ukiwa mwalimu wa chuo au sijui mkuu wa shule, haya, wanafunzi kila siku wanataka kula wali. Sasa unasikiliza kwenye kikao, tule wali.